لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, kipindi kinakueleza siri mbalimbali za Qurani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Ima katika siku ya leo tutakueleza aina ya pili ya sihiri. Tulieleza huko nyuma katika darsa iliyopita aina ya uchawi ambao unaozuia ndoa, mtu anaichukia na kuikataa ndoa. Na leo tutaingia katika aina ya pili ya uchawi ambao ni uchawi mbaya sana na umewapata watu wengi sana na hawajajua nini wafanye baada ya kuwa wametokewa na aina hiyo ya uchawi. As-sihru ahlamu almuz'ija almufzi'a. Kuna aina ya uchawi ambao inampata mtu huyo mwenye kuwa na huo uchawi anapata ndoto iliyokuwa mbaya yenye kutia fadhaa, yenye kumfanya anakosa furaha, inamuondoshea ile amani aliyokuwa nayo, anakaa muda wote anapata shida kwa kile alichokiota. Allahu akbar! Hii ni ndoto mbaya yenye kutia fadhaa, ni aina fulani ya uchawi. Yaani kuna mtu anapokuwa amelala anaweza kuota akiwa amekufa. Ukiwa unaota umekufa, na wakati umeshakufa unakoshwa na mwenyewe unajitambua katika hiyo ndoto, yani unajiona kwamba ninayekoshwa ni mie. Na baada ya kukoshwa unaveshwa sanda, baada ya kuveshwa sanda unachukuliwa kwenda makaburini kuzikwa. Haya yote ni mambo ambayo wewe ukiwa katika usingizi unahisi kwamba aliyekufa ni mimi, nafanyiwa hayo, mpaka unakwenda unazikwa, watu wanakufukia, uko ndani ya ardhi. Haya mambo baadaye unakuja unashtuka kutoka usingizini, kumbe ulikuwa katika ndoto. Subhanallah. Ahlamu almuz'ija almufzi'a, aina fulani ya ndoto ambayo inakufanya ile ndoto yenyewe kwanza inakuwa mbaya kwako, lakini pia inakutia fadhaa. Ndugu yangu katika imani, hiyo ni aina fulani ya uchawi. Lakini kuna mtu anaota akiwa katika usingizi wake, nyumba yake ambayo inawezekana hata kuhamia hajahamia, kajenga kwa miaka 5, kwa miaka 6, kaijenga kwa tabu, kwa kuuza vitumbua na kuuza mkaa na kila kijibiashara chake anaficha ficha ili aijenge nyumba yake hiyo imsaidie ahame kutoka katika kupanga. Tahamaki anakuja kuota mtu huyu hali ya kuwa ile nyumba inawaka moto, inawaka moto nyumba yake, na yeye katika kutafuta namna ya kusaidia kutoa baadhi ya vitu vyake ndani ya nyumba hiyo, na ule moto na yeye pia ukamunguza, anatoka anapiga kelele, nyumba yake inaungua, hapati msaada, na anabaki katika hali ya fadhaa akiitazama nyumba yake kwa huzuni, inateketea kwa moto na hakuna msaada. Lakini mwisho wa siku anakuja kushtuka kutoka usingizini, kumbe alikuwa katika ndoto. Lakini vile vile kuna aina fulani ya ndoto mwenye kuiota anaota akiwa katika msitu kama aliyetelekezwa, yuko peke yake, wanyama wakali wamemzunguka, yuko katika msitu mkubwa, kuna miti mikubwa kama vile mibuyu, kama vile miembe. Amekaa haelewi nini afanye, aelekee wapi. Ndoto ya aina hii ni katika ndoto zilizokuwa mbaya na zenye kutia fadhaa, na ni alama ya kusibiwa na aina ya uchawi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza habari za uchawi. Maanake kuna mtu mwingine anakwambia, mimi bwana Muislamu mzuri, mambo ya uchawi na kuwepo kwa uchawi mimi siamini kabisa. Qur'ani imeutaja uchawi Qur'ani imeueleza uchawi, maana yake jambo hili lipo katika ulimwengu. Katika Surati al-Baqara sura ya pili aya 102, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuainishia mambo yafuatayo katika hii sura na katika hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo mazito. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maneno 74 na herufi 303. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Sadaqallahu al-azim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walifata yale yaliyoteremka kwa ufalme wa Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, lakini Suleimani hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru. Walikuwa wakifanya kazi ya kuwafundisha wanadamu elimu ya uchawi. Kwa hii aya inaelekeza kwamba katika ulimwengu uchawi upo, bali hii aya katika darsa zitakazofuata pia tutakuja kuiona hii aya hii unavyoweza kuisoma ikakusaidia katika idadi yake maalum, lakini idadi yake ni kubwa kidogo, na baadhi ya wafuatiliaji wetu wa vipindi kama mnavyojua, ikishakuwa idadi ni kubwa ya usomaji wa Qur'ani au majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao hupatapata tabu sana. Yupo dada yetu mmoja yuko Marekani, huwa mara nyingi akizitazama zile idadi za aya za usomwaji na idadi ya sura za usomwaji huwa zinampa tabu sana, na huwa ananiuliza, ustadhi, hakuna zile aya unasoma aya mbili tu au tatu? Allahu akbar! Tujitahidi kuisoma Qur'an, kwani Qur'ani ni shufaa. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifau wa rahmatan lilmu'minin, shifaa ya waumini ni Qur'an. Kwa hivyo tujitahidi kuisoma Qur'an na tusiwe na uvivu nayo. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba tuko ndani ya darsa ambayo tunakueleza aina ya sihru ahlamul muzija almufzia, aina fulani ya uchawi ambao inakuletea ndoto zilizokuwa mbaya, lakini vile vile inakuletea fadhaa katika hiyo ndoto. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu wakiwa katika aina hizo za ndoto, akiwa ndani ya ndoto yake hiyo anakuwa anapata tabu, anahangaika, anapata shida pale kitandani, na hata akiamka kijasho kinamtoka. Ndani ya nusu saa alikuwa akijiminya, akihangaika. Kule kuhangaika kwake, kumbe alikuwa labda anapapatuana na simba. Simba amemkamata, anajaribu kujitoa katika midomo ya simba, anahangaika. Allahu akbar! Yuko katika kwenda mbio, anajitahidi kwenda mbio, tamaki anaanguka chini ya kitanda, anashtuka, kumbe alikuwa katika usingizi. Hiyo ni aina ya uchawi ambao unaokusumbua. Namna gani utajitibu katika aina hii ya uchawi? Insha Allahu taala, katika darsa zitakazofuata mbeleni tutaeleza namna mzuri na nyepesi ya kujitibu aina hii ya uchawi ambao unaokuletea ndoto zilizokuwa mbaya zenye kufedhehesha. Baada ya kuyasema haya, ndugu yangu katika imani, niendelee kukuomba uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi yatakayojiri, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyefanya. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie salama katika usingizi wetu, atupe usingizi uliokuwa mzuri Na zikija ndoto ziwe ndoto zilizokuwa njema zenye bishara iliyokuwa nzuri. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.